Mr. Speaker, mimi si mtu dakika
Bado dakika nyingi ngapi hapo? Fika hapa dakika ngapi hapo?
mbili.
Natosha dakika 26.
Mimi si mtu dakika mbili na kiwango changu mimi si mtu dakika mbili, Mr. Speaker. Mr. Speaker, waliokaa hapa wote aliyelipa 20,000 ya ODM ni Omido Edward, life member. I paid 20,000 2017. Agent wangu huyu hapa wa Bomu polling station. Mtu anasema ati Kahiga aliongea mambo yake tena, anasema na nipasa, anasema ati ODM na yumba yumba. Can you give us hizo sababu za ODM na yumba yumba? Ni mkabila anayeongea huyu. Wakiamuka ODM, hawana biashara nyingine. Wakiamuka tu ni ODM. Raila amekufa juzi, hata shingo haijakatika, ODM na yumba yumba. Si mngoje basi tuone hapo mbele wakati wa uchaguzi ODM pata wabunge watatu. Central Province kuna vyama 60, Jubilee, NARC, ni takataka mingi, lakini Nyanza ni hiyo chama moja ODM, na yule ni acting party leader wa ODM kwa sasa. Wanataka kumpatia acting, wamuone, je, ataweza kubeba viatu vya Raila? Kama hataweza ataondolewa, mimi nitachaguliwa. Subiri, mimi nitachaguliwa. Wewe ushaanza yumba yumba, sijui nini, sijui maanza Nyanza. Wewe unataka ianze kwenyu? Nataka ianze kwenyu? Nataka ianze kwenyu? Imetoka pale, baba amelala, wameona waanzie pale, alafu wataangalia kesho waone kama huyu mzee hawezi na uzee wake. Sasa wewe ushaanza, haiendi, haiendi, haiendi. Mr. Speaker, viongozi Kenya, Mr. Speaker, viongozi ambao walikuwa wakiongea Kenya, Kenya inatingika, alikuwa kwanza alikuwa ni Josia Maina Kariuki, mbunge wa Nyandarua. Alikuwa akiongea Central, Wakikuyu wote walitoa line. Alimalizwa. Because alimuona huyu akikaa hapa mambo yetu haitaenda. Wa pili ni Joseph Thomas Mboya 1969. Alikuwa akiongea ni kama mzungu na alikuwa mbunge wa Thika, sio Ujaluoni. Kiongozi wa mwisho aliyetoka Kenya, kuna mwingine labda Omido, ni Raila Amolo Odinga, mbunge wa Lang'ata. Msitarajie tena kiongozi mwingine ataongea. Raila amevumilia tu kuwa Mkenya, amefungwa miaka 8, babake anafungwa home arrest, bibi yake akiwa first graduate teacher Kenya High anafutwa kazi na Moi. Mnataka waonyeshe hasira zake. Yule mzee amekuwa kama ana hasira na Kenya, na mtakufa ile shauri yenu. Yule mzee amekuwa na hasira, bibi yake alifutwa kazi akiwa the first graduate teacher Kenya High. Raila akafungwa miaka 8. Ukiangalia akafungwa miaka 8, miaka 2 home arrest. Wewe unafikiria roho yake iko vipi? Hii roho yake ikoje hii? Amesaidia Kibaki tosha, matokeo ndio haya. Amesaidia Uhuru, matokeo ndio haya. Amebeba wengine hapa Central Province mpaka utukane Raila ndio ushinde. Yule jamaa Kahiga amesema yale aliyosema, kurejea atashinda. Usipotaja Raila kwa ubaya, ushindi ng'o ndani ya Central Province. Hata Ruto alitukana Raila akashinda Central Province. Ukipeleka kule Ungwana na kanisa kule Central Province upati kiti.
Ndio, information, information tafadhali.
Kwa nani huyo? Nani huyo? Nani? Nani huyo? Shika zote.
Hata sitaki zote. Mimi sina shida ya matamshi ya Fred Omido, lakini ile kitu najua ni mambo machache tu. Sisi hii mjadala hatukuleta sisi. Wale watu sijui kama mkuja kuchelewa, aliyeleta ni memba wa ODM. Anataka kujua mwelekeo wa ODM ni upi. Sio sisi, nyinyi ndio mnajianika, mnajivua nguo.
Haya, umesikia Mr. Midiwo?
Mr.
Midiwo.
Speaker, ukabila Kenya.
Nyinyi mulileta.
Mr. Speaker, ukabila Kenya ni suruali ya ndani, haitoki kwa mwili. Kama uvaa suruali ya ndani wewe ni Msomali labda. Wasomali wavaa suruali ya ndani, muulize labda hapa.
Order, Mheshimiwa Midiwo, withdraw that statement.
Hawavai.
Ama ukae chini.
Mr. Speaker, mimi ni Mr.
Mr. Omido.
Speaker, nimeishi Mogadishu mimi. Yeye ameishi Mogadishu huyo. Mimi nimeishi Mogadishu Somalia mimi. Hawavai na hawa.
Sikie, uone.
Wameanza kuvaa Kenya kule kwa wavai hao.
Mr.
Mr. Speaker, Mr.
Omido, withdraw your statement.
Speaker, Mr. Speaker, kindly with due respect. Hata kwa hii bunge watu wakiongea hapa ni wa kabila. Hapa mtu akiongea tu sivyo anaongea. Na wakati mtu anakuambia ukweli ati anaongea chuki.
Gen Z anawaambia ukweli, you must change from now because in Kenya we have forces of darkness, people who are either living or staying in denial wako hapa kama yeye. Ukitaka kushinda kura hapa Kenya Central, tukana na Raila. Ukitaka kushinda kura Rift Valley, wewe tukana, usipomtukana ushindi. Uhuru aliambiwa mpaka tukana Raila hapa ndio ushinde. Uhuru akatukana hata Mudavadi, hii ni shetani gani huyu? Ruto akatukana Raila ndani ya Central Province ya akashinda. Wewe ukiwa Central Rift Valley usipotukana Raila ushindi ngo, Kahiga atakuwa tena rais kesho. Kwani hamjui? Katiba ya Kenya baada ya 207 sisi kupigana kama mbwa ilitengenezwa na viongozi kutoka Tanzania, wakina Kofi Annan, wakaweka katiba vizuri. Wakatoa Marende, wakaweka rogue speaker Muturi. Wakatoa Muturi wameweka Wetangula rogue speaker. Utarajia nini? The best speaker kwa Marende. Hao wawili hao Muturi na Wetangula, unatarajia Kenya ibadilike? Na Raila ameenda. Poleni sana Kenya, narudi kwa one party state.
Asante, asante.
Ruto anaenda miaka 10 na labda mmoja Omido aje mnipe kiti. Nikisimama wananiangusha. Huyu ni agent wangu huyu. Huyu ni agent wangu. Hao watu wameweka fikira nyeusi, hamtaendelea. Lazima ukubali bwana, tulikosa.
Sawa, Mheshimiwa Omido, thank
Tulikosa bwana, tuanze kubadilika na hii bunge hii. Hapo ukisikia hapo unasikia mpaka utoe 200 ndio wakusikiza hapo 200. 200 gani?
Wanabunge, nimesikia historia ndefu, lakini hata kuku akizunguka baadaye huzunguka akaenda akabwaga yai akitarajia kifaranga. Makosa waliofanya ndugu zetu walio Nyanza, Jaramogi Odinga Odinga, wakoloni wamekwambia chukua urais uno wewe, wasema mimi sitaki mpaka nini Kenyatta atoke. Chukua urais utawale wewe. Nataka Kenyatta atoke. Kenyatta akatawala. Kenyatta akitawala, Jaramogi yuko wapi? Ambaye ngoja nitakupanga tu. Makamu wa rais. Makamu wa rais pigwa teke. Sasa hawa jamii kuongoza ni ngumu. Aliyokosea ni Jaramogi Odinga Odinga. Vipi bibi uko naye asema ngoja bwana mwingine ajalale naye wewe? Vipi? Haiwezekani. Kwa hivyo ndugu zetu walio Nyanza hawawezi kukipata hiki kiti. Wale waasisi wao ndio waliokosea. Hata kwenda kwa mganga wewe, kuna mambo ukifanya ukikosea mganga anakwambia nini? Hukufanikiwa wewe, ulikosea wewe mzee. Kwa hivyo nyinyi mlikosea, hata mkamweka Oburu, hakuna lolote itakachobadilika, hakuna. Pili, niliwahi kuambia, nitakuwa mfupi, niliwaambia kwa ODM ni kampuni.
Information moja, Mr. Professor Bas, alafu only one information. Omido. Midiwo. Anaitwa Omido au Midiwo?
Mr. Speaker, mtu akiongea hapa, unajua masomo yake alikuwa class gani? Hapa. Profesa mwenzake amemuelezea vile Oginga Odinga alisema, isipokuwa tu nataka nimuongezee. Aliyetoa watu detention anaitwa first professional lawyer in Africa, aliyekuwa katika Queen's Chamber anaitwa One Way Arthur Kodek. Sema hawa jamaa mimi naona mmewafunga, ndio majambazi naona tu ndevu. Ikiwa Oginga Odinga vile anavyosema yeye alikuwa na roho ya imani kwamba bwana yeye, kwa nini mimi nile na mwenzangu kule hajakula? Unajua maana ya mfungo wa Waislamu? Hebu jaribu kukaa njaa na una chakula na ujue ujuzi ule ambao huwa hana, anaishi vipi, anakaa vipi. Hiyo ndio mfungo wa Waislamu kama hajui. Muislamu hujifunga wakati wa mfungo na ana chakula. Sasa huwa anataka kujipima kwa Muislamu huyu ana kikofia chake hapa, yeye yule ambao hana. Hajui Uislamu, huyo ni Muislamu. Na mimi ni mzaliwa hapa. Kwa hivyo Oginga Odinga aliona haiwezekani tupate uhuru kwa pamoja.
Haya, haya. Haya.
Namalizia tafadhali. Tupate uhuru kwa pamoja, tupambane na ujinga ambao huu bado uko nao. Tupambane na magonjwa ambayo bado yanasumbua amekonda. Tupate mashamba yetu. Yale tulipigania uhuru tulipata. Hadi leo hii mpaka watu wanaandamana. Wanaandamana nini? Kwa sababu ya ujinga wa aina hii.
Ala mheshimiwa. Ala.
Mr. Speaker, kindly
Sawa, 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 Mheshimiwa Omido.
Na
na kuomba huyu aende apimwe
Thank you.
nifanyie bana.
Haya, mpe mic, mpe mic.
maradhi, ana maradhi fulani hapa.
Mpe mic tafadhali.
Nifanyie bana kwa bunge hapa nazungumza.
Sisi tumesoma historia, tumeishi Kenya, matatizo ya Kenya yameanzishwa na mwanzilishi wa taifa hili.
Nifanyie bana kwa bunge hapa.
Moi akafuata nyayo, Kibaki akafuata Nyayo, Uhuru akafuata Nyayo, Ruto akafuata Nyayo.
Haya. Tosha, tosha mheshimiwa, time, time.
Raila ameondoka, poleni sana, mmebaki mayatima Kenya.
Time, time. Atajibu profesa, atajibu, ana uwezo.
Mimi ninafurahi sana ndugu yangu Omido anavyozungumza. Nafikiri wanabunge mtakubaliana na mimi. Siku zote tukienda kwa uchaguzi, ndugu zetu walio Nyanza husema wameibiwa, wanaingizwa barabarani kina Omido kama hawana akili. Raila huwa hataki urais, ndio haya aliyofanya Jaramogi Oginga Odinga kumwambia Kenyatta tawala, na Odinga na Raila, oh, ameshinda. Umeshinda wapi wewe bwana uapishwi? Anawaingiza kina Omido barabarani, wanapigwa risasi. Sasa ndio na bwana Ruto mtalipwa wala hamtalipwa. Pili, nafikiri niliwahi kuambia kwamba ODM ni kampuni. Sasa mmeamini kama ODM ni kampuni? Ametoka Raila, amekuja nani? Amekuja sasa, mjui kama ni kampuni. Niliwaambia siku zote ODM ni kampuni, hawezi kuacha hii kampuni, wala hawezi kupewa sijui Gen Z, sijui Sensi, sijui Demu, hawezi.
Spika tupe
Na hii mimi nawaambia leo, huwezi kuendesha mkutano wowote bila general secretary, tusidanganyane. Sasa bwana kituambia Gen Z, oh, ni Waluo Nyanza. Ndio jana nikisema chama cha ODM ni cha Wajaluo, jana yeye
bwana Mr. Speaker.
mwenyewe jana.
Bwana.
Kwa hivyo akawa anamtenga nani? Ikawa anamtenga Babu Owino.
Gen Z order.
Sasa Babu Owino kumbe si Mkenya.
Gen Z tafadhali.
Mimi jana ODM ni ya Wakenya.
Gen Z, wacha kuharibu bunge.
Mimi niliona jana alikuwa alisema Babu Owino si Mjaluo, hawezi kupewa, kumbe si Mkenya. Kwa hivyo chama cha ODM ni cha Wajaluo. Nyinyi wa Kenya jueni chama cha ODM ni cha Wajaluo kupitia ndugu yangu James. Nyinyi wa Pwani ambao mnaingia ODM ama Wakenya wengine, nyinyi ni burumadare tu, hamjielewi nyinyi makabila mengine. Kwa hivyo chama cha ODM ni cha Wajaluo na Jaluo hawezi kutawala. Shukrani.
Hiyo ni tabia yao, because anafuatwa yule jamaa anapata kuitwa nani, ambaye alikuja akapata kusema na chama cha Ford, yule Mkikuyu Jindo Matiba, Kenneth Jindo Matiba. Kumbuka si swala la kwamba lazima Kenyatta atoke tu gerezani ndio Kenya ipate uhuru. La, hii kitu Jaramogi anarejelea tena, anasema namna hii, release all political detainees, ndiposa twende katika uchaguzi. Hii ni mara ya pili anapokuja kupata gangangana, akija kimtoa kwa Gomori, ameenda ameanzisha chama chake, amekuja kang'ang'ana kang'ang'ana, Moi anamwambia si twende tu kwa uchaguzi, si lazima wa watu. Jaramogi anasema hapana, lazima wote watolewe, wote. Akija akipata kutolewa mwingine yule alikuwa anaitwa nani, Charles Rubia, amechomoka na chama chake. Mwingine ambaye alisema kwamba to remove KANU is like cutting a mugumo tree with a blade, with a razor blade. Mwai Kibaki amechomoka na chama chake. Akija kitolewa mpaka yule ambaye tuita expect kama ni confident wetu sasa. Tena Jindo Matiba. Ndio huyo sasa anataka kurarua chama akitumia akili hii hii ya hawa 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 ambao mavyao washikani kama ya mbuzi hawa hawa. By the end of the day, Jaramogi anauliza sasa, baba wa taifa wasemaje kuhusiana? Asema hiyo ndio demokrasi. Alimeza, alimezea. Sasa hawa watu Mr.
Haya.
Speaker tuwawajua.
Haya.
Anapokuja kupata kuuliza, anamalizia, anaulizwa wakati wa kifo ya Jaramogi Odinga, Kenneth Jindo Matiba, mzee mzima amelala, je, wasemaje? Rudi katika maktaba, wanasema hivi, Kenneth Jindo Matiba anasema hivi, sisi kwetu Mlima tangu zamani mtu alikuwa kama amelemewa kabisa, tulimchukua tulimpeleka katika jangwa, kisha tunachukua kamba ndefu tunafunga, tunavuta mpaka ndani ya nyumba. Sasa wakati tuko katika boma, yule jamaa kila siku tunampelekea uji, tukisikia kamba bado ingali iko hard tunapeleka uji, lakini tukisikia iko loose tunajua fisi wamefanya kazi yao, tunatoka, matanga imeisha.
Haya. Haya.
Tulimeza hiyo, hii akaija sio geni. Asante Mr.
Haya.
Speaker. Asante Mr. Speaker kunipatia nafasi. Kwanza ningependa nikapata kuchangia kuhusiana na swala la ODM.
Chama cha ODM, Mr. Speaker, Oburu Odinga kuitisha viongozi wote wanaotoka katika eneo la Luo Nyanza, Nyanza as a whole, kwangu naona kwamba amefanya jambo la sawa. Hatuwezi kurudia makosa iliyofanyika miaka ya nyuma tena, urongo. Chama cha ODM is a government in waiting. Wakati tukibadilisha katiba ile nyingine ya kwanza, katiba ilikuwa inatuambia kwamba that the party that shall win shall form the government. Currently chama ambayo, katiba ambayo tuko nayo inasema kwamba baada ya kwamba shatangaza president, the leader of majority ambaye ana represent miswada ya serikali anastahili apate kutoka katika chama ya majority. Unaona vile ambavyo jamaa wali mess up na sisi immediately baada ya election, patakuwa na viongozi wengi sana kutoka katika chama cha Jubilee na vyama vingine vidogo vidogo wakiungana mara moja na chama cha UDA, wakati ambapo Azimio we were the majority. Iwapo wote hao walikuwa wametoka ndani ya chama cha ODM, today hii serikali isingekuwa ndio kusema. Hii ni mistake ambayo ilifanyika miaka ya nyuma, hatuwezi kurudi kuifanya tena. Chama cha KANU ilibuniwa kutoka ndani ya Luo Nyanza na viongozi wake wapo, rudi katika maktaba. Walikuja kamesa nayo hii sana kuchukua chama na kupatia Mtaita. Hakuna siku Mtaita atakuwa kiongozi. Hawana hizo principles, hawana. Kuna vitu watu wamenyimwa, they don't have. Hiyo ni sawa na chama cha Ford baada ya mzee kufariki. Raila anamlilia Musalia, anaitwa nani yule marehemu Michael Kijana Wamalwa, basi baba amekufa, chukua hiyo leadership, lakini ile deputy tu, ile makamu nipatie. Ameenda amekaa kule na jamii yake, wameenda ameamua kwamba wanaenda kumchagua James Orengo ndio makamu. Ila akasema kama nimefikia hapo siwezi kupata ngata kama Kasemu, wacha mimi pia sasa nikajenge boma langu. Baada ya muda mfupi ODM imeenda kwa dogs, I mean Ford imeenda kwa mambwa. Kwisha today. Hakuna kitu. Sasa tufanye the same same mistake tena. ODM ipate kuangamia. Mnaongea kitu ambacho hamjui. Wacha tukae kama nyumba. Hivi vyama vyote vimeanzwa chini ya misingi ya kikabila. Kichwa cha ODM iko ndani ya Nyanza, haswa Luo. Hapo ndio ipo. Sisi ndio wafuasi ambao tunapiga tarumbeta huku bana. Chama ni, chama ni, chama ni, chama ni. That's the way to go. Baadaye tutarudi kwenu tueleze tumeongea nini ndani ya bedroom. Hatuwezi kuachilia chama kwa watu ambacho mtu kama Sifuna ile akili ambayo anaenda nayo na Babu Owino, ile ni kichwa ambayo inaweza kuongoza chama. Mr. Speaker, hayo ni maoni yangu, but hiyo ndio njia ya kuelekea. Nyinyi ngojeni matokeo, tuambie ODM njia ni upande hii, lakini for right now tuko na interim chairman, wacha ashikilie namna hiyo. Now tukirudi kwa matamshi ya Kahiga.
Wabunge, habari zenu. Ninaenda moja kwa moja tu kwa mada kwamba kwa nini chama cha ODM kimeita wabunge wa Nyanza ama delegates wa Nyanza peke yake. Katika ukabila Kenya, nafikiri kuna wakati rais ambapo yuko mamlakani alisema wajinga waliisha Kenya. Hii nataka kumjibu yule mbunge anajiita James ya kwamba Mkenya mjinga hayuko, anaweza beba jiwe akarusha kwa sababu ya Mutahi Kahiga. Mutahi Kahiga aliongea mambo yake na hakuongea kwa niaba ya Wakikuyu. Na iwapo kutakuwepo na ukabila Kenya, basi ODM ndiyo itaanza kuleta ukabila. Maana rais alikuwa ni mtu, Raila Amolo Odinga alikuwa ni mtu wa kuunganisha Wakenya, na imani kama angekuwepo yeye hangeita delegates Nyanza, angeita Kenya. Lakini kwa sababu sasa wamebaki wao, wameanza kuitana wao, na chama hii ni chama cha kitaifa, inaanza kutuonyesha kwamba ODM huende karudi vijijini tena, kulingana na dalili tunazoziona kwa sasa. Nikisema hivi pia, iwapo ODM itaanza kutuonyesha ukabila, basi naona Mutahi Kahiga kuna kitu anaona, na hata kama pia yeye atakuwa naona, sisi kama Wakenya ambapo tulikuwepo na tukaona, nataka niwaambie ukweli. Waswahili wanasema ngoma ya vijana haikeshi, na ni ukweli. Hatuko tayari kurudishwa kule nyuma kwa sababu ya watu wakubwa. Siko tayari kurusha mtu jiwe kwa sababu Mutahi Kahiga ameongea.
Na jinsi mahali upo kwa siku ambapo siku hapa karibuni utaona Mutahi Kahiga na Oburu Odinga wakipiga handshake, wakikunywa chai, wewe ukirusha mawe hapa Changamwe. Naomba kwa heshima nikisummarize yangu ni haya: ODM ina yumba yumba, mupende msipende, na imeanza mapema. Hiyo sio siri, naomba for free. ODM ina yumba yumba, na kama kweli chama ni ya kitaifa, kwa nini Oburu Odinga asiwe mwingine? Kwani ni ya hiyo kabila tu, hiyo jamii moja peke yake? Hakuna mtu mwingine ambaye angetoka nchi hii? Mnatuonyesha ukabila wa life. Nataka nirudie hii tena kule. Mr. Speaker, umesema ni kumalizia, na sioni kama hakuna kabila ingine ana ujuzi kuliko Oburu Odinga ambapo anaweza achiwa chama. Kama hakuna basi tunazidi kuona ODM ikiyumbayumba tu ikienda chini, na iwapo ndio tulikuwa tunawangojea tuingishe serikali mpya ambapo iko tayari kule nje, vijana kama Kalonzo Musyoka wananyosha misuli na Fred Matiang'i, tuwapeleke nyumbani na Kasongo, na hatuna haya ya kusema hiyo. Mungu awabariki mnapoyumba yumba, maana miti imeanza kuteleza mapema. Asante mheshimiwa.
Asante sana, asante.
Manake time ni kidogo. Ndugu zetu, kuna kuteleza kwa ulimi na kuna mbinu, kuna njia. Mwingine anaweza kuwa anaongeleza watu akidhani amejificha, kumbe Kenya hii mtandao imeleta Kenya hapa na hapa. Hata Mutahi Kahiga hakuwa anajua kuna mtu anamnasa kwa simu, hakujua, na angelijua angeliongelea. Kwa hivyo Mr. Speaker, maneno ya Mutahi Kahiga ni maneno ambaye hata mimi naomba wananchi wa Kenya wasichukulie na uzito, manake ni maneno ya kiutoto. Alisema hivi, wajua watu wanasema tu alisema na wasemi kitu anasema. Alisema hivi, Raila alishikana na Ruto na wakachukua maendeleo yote ilikuwa imepelekwa Central, wakapeleka Nyanza, na Mungu halali akamchukua. Sasa wote tumerudi kwa drawing board, and that's what he said. Wengi wa watu wanalalamika na hawakujua ameongelelea nini. Ilikuja ikatafsiriwa kwa Kiingereza kutafsiri vizuri.
Okay, summarize, summarize, Mr. Prohidi.
Kwa hiyo Mr. Speaker, hii maneno wa Kahiga isikutie wasiwasi Gen Z. Hata usiombe msamaha kwa maneno unaofanya, kwa sababu juzi kabla Kahiga akaongea, tulikuwa tunaongelelea mambo ya chuki kwenye hii bunge hapa hapa tu. Kwa nini na ulileta hiyo maneno kama unajua hakuna chuki? Tuliongelelea hapa hapa. Hata siku hiyo ilikuwa Kahiga atakuja aongea kesho, lakini sisi tunaongea mbele yake.
Asante sana.
Kwa hivyo hiyo ni maneno ambayo iko kwa mioyoni wa wananchi wenyewe.
Basi. Okay, asante Mr.
Asante sana Mr. Speaker, time wrong.
Asante, asante. Peke yake.
Asante sana Mr. Speaker sana. Mr. Speaker, nitaanza na mambo ya ODM. Wajua tuko na hamaki. Wananchi wako na hamaki juu ya ODM, and that is why wakianza ODM imeanza kufanya mambo zake, wewe unataka vile unatarajia ifanywe, ambayo si wewe ndio umeitisha, na hapo ndipo makosa iko. Duale hakuitisha mkutano wa ODM. Duale anasema kama Sifuna hayuko, kama imeitwa watu wa Nyanza, Sifuna anatoka Nyanza? Ama wewe unalalamikia nini? Ama hujui Sifuna anatoka wapi? Lazima tuwe watulivu.
Ajua
Mr. Speaker,
kuna mgeni na kuna swali. Na nataka minimize maswali tafadhali.
Asante Mr. Speaker. Si mgeni sana manake nishakuwa memba hapa mara kadhaa. Ninataka tu kuja kwa hii swali. Gen Z pale ametuambia kwamba ni mambo ya ODM Nyanza, lakini tukiangalia kwa mitandao imeitishwa high delegate. Kwani high delegate huwa ni Nyanza peke yake? Kwa sababu hapa imeitishwa high delegate. Sifuna huwa si wa high delegate ama huwa high delegate ni nini? Hebu Gen Z utatuelezea hapo zaidi ndio tuelewe.
ODM walifanya uchaguzi na walikuwa wanafanya uchaguzi according to regional.
Mombasa ilifanya uchaguzi peke yake, Nyanza ikafanya yao, hawakifanywa kimataifa ati yote kwa siku moja, hapana. Kwa hivyo kama hiyo ndio inakushangaza, ujue ya kwamba ODM iko na delegate kila sehemu, kila sehemu, na hiyo inakubalika wafanye. That's what is happening. Kama ulisikia mambo ya Dida, Dida pia hajui. Ulisikia akiwaambia yeye ni mdogo. Yale Mr. Speaker, mimi narudi kwa mambo ya
ODM kama kina Sifuna hawakuwa pale, kama hiyo mkutano imefanyika hawakuwa ODM. Kwa wale ambao tunajua, mimi nimeona hii ODM mambo yake ni ngumu, Mr. Speaker, magumu kusema ile kweli. Kama ni regional delegates na Oburu ameitisha, kuna watu hawako leo pale, utaona kina Sifuna kusema kweli utawaona. Inaashiria nini? Kuna tatizo. Ijapokuwa Mr. Speaker,
Okay, umegusa watu wa ODM. Hebu anza Gen Z. Gen Z.
Mheshimiwa Spika, Duale nimekueleza hapa yenye ilikuwa inafanyika Bondo, si mambo na ODM, bado tunaomboleza and we Luos, we have the ile kitu inaitwa our ways and norms ya kuomboleza. Mheshimiwa Spika, ni wabunge ambayo wamechaguliwa na ODM Wajaluo ndio walikuwa pale. There is nothing to do with the delegation, Mheshimiwa Spika. Yeah?
Asante.
Mr.
Another information from ilikuwa ni proceed.
Speaker, Mr.
You have 1 minute.
Speaker, Mr. Speaker, 1 minute, sawa.
1 minute tafadhali elezea, alafu watu ni wengi hapa hata kuchangia.
Asante Mr. Speaker, hata sisi tunaomboleza na Raila. Sasa hii tunaelekea 2 weeks na dunia lazima ifanye nini? Isonge, na lazima sasa siasa iendelee, kwa sababu kila mwanadamu ataondoka duniani, si ndio? Na lazima maisha isonge na siasa iendelee. Sasa Oburu akiita na mtu msemaji mkubwa pale ni Abdul Samad. Abdul Samad ndio msemaji mkubwa pale. Mr. Speaker, kama hiyo mkutano utaona Sifuna, I'm telling you, ODM iko na shida na changamoto. Ni sawa wanajiri group wataanza na Nyanza wakuje Coast, but still kama hawa wajamaa hawako kina Sifuna, Mr. Speaker, mimi nasema ODM still kuna kazi kubwa. Nimemaliza.
Asante sana.
Mimi naanzia mada ya hii matamshi ya wanasiasa inaweza leta ukabila. Ukabila upo tayari, kwani ukabila iko? Si iko. Kenya ukabila iko na msingi yake ilianzishwa na Kenyatta na haiwezi toka. Lakini swali ni sisi kama Wakenya, kama tuna akili, kama huyu vile anasema anaweza chukua panga huo ndugu yake kwa sababu ya wanasiasa. Hiyo ndio fikra ambayo tunafaa tutoe, tusipigane kwa sababu ya hao wanasiasa. Hao watu ni klabu moja, ndugu yangu, wakikaa mahali ni watu familia moja. Usiweke hisia kwa mtu mmoja matamshi yake. Kaige ameongea kama yeye si wa Kikuyu na Wakuya wako mtuma, unaona. Lakini tusiweke kila kitu ukabila, kwa sababu kesho babu, kwa sababu Mr. Speaker, kesho hatuwezi sema hivyo. Ile kitu muhimu wa Kenya sisi tusiongozwe na hisia ya hawa wanasiasa. Sisi ni watu inaitwaje, watu wa chini sana, na hata 07 watu walipigana, si hao wadosi, na hata hakuna mtoto wao mmoja amekufa, ni wananchi ya chini ndio walipigana wakauana. Na tusifate mwenendo kama huo. Jamani, hakuna kitu nzuri kama amani. Ulimwengu mzima hakuna kitu nzuri kama amani. Leo Gen Z anarauka anatafuta unga. Ndugu yangu, kama leo kuna vita Kenya, hata hiyo kutafuta hakuna, ni kulinda maisha yako. Kwa hivyo usiongelee kitu ambayo hujui. Hujawahi ona vita. Si tumeona vita, hata hii miti hii ikifanya usiku hivi Matawi, tunakimbia, tunaona ni watu. Tushawahi pitia vita kwetu. Ndugu yangu, kama umeona vita, shukuru amani. Amani ni kitu bora sana katika, afadhali ulale na njaa lakini uwe na amani. Kwa hivyo mambo ya wanasiasa tuachane nayo. Hao wanasiasa waongee vile wanataka, kile wanasema waseme, lakini sisi hapa chini hata iwe nini, tukae na amani, na hiyo ndio kitu duniani bora zaidi. Nikija kwa
Na Oburu Odinga ameita the Luo, the wabunge kutoka Luo Nyanza asilimia. Kwa nini hajaita watu wa National? Mheshimiwa Spika, mambo ya ODM niliwaambia nikiwa hapa unakuja polepole. Get it from me. I'm talking on behalf of the ODM. I'm the representative of ODM. Coast Region, Mheshimiwa Spika. The rest of who are talking, nikiwa hapa eh? Nikiwa hapa kuja polepole. Kenya imefanyika pale leo, Mheshimiwa Spika, it was just Luo people were still mourning. Those people who were elected with the ODM walienda pale kumwomboleza Oburu Odinga. I think the governor alisema, the deputy party leader, Governor Nasir, alisema jana ya kwamba next week tutakuwa na NEC meeting ambayo tutaongea mambo mangapi? Matatu. Mambo ya kwanza ODM at 20, ya pili 10 points agenda ile ambayo tulifanya nayo na UDA. Mambo ya nini? Ya tatu, hao tunaenda omboleza Mheshimiwa Amolo Odinga na ku uphold the legacy za Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Spika.
Asante sana Gen Z kwa sababu ya
DPP and DCI, Mheshimiwa Spika, leo hii ningekuwa rais, I hope one day I will become president. Hizo vitu ningetoa katika Kenya kwa sababu Mheshimiwa Spika, jana tulimwona Mutahi Kahiga ako summoned. How do you summon somebody who has been the evidence is iko pale Mheshimiwa, instead of arresting him? Leo hii sisi tunataka kuona nani akiwa ndani, Mheshimiwa Spika. Wengine wanasema siwezi kuwa rais, sijui kama wao ni mimi au wao ni Mungu. Mimi nitakuwa bwana.
Order, order members, order members. Summarize, summarize Gen Z.
Mheshimiwa Spika, mambo ya ODM. Mheshimiwa Spika, asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, I'm a Christian. Na katika Biblia tunaambiwa ya kwamba the truth shall remain the truth. There is no any single day that the truth and the false will become together. Tukiamua kusema ukweli, tuseme ukweli. Wazee tusemeni ukweli, tuache kudanganyana Mheshimiwa Spika. Matamshi ya Mutahi Kahiga, gavana wa Nyeri, si ya kwanza. The man has been reckless since, but he rewards anapata kutoka kwa mwananchi wa kawaida. He has been elected public office not more than once, Mheshimiwa Spika. Sasa nashangaa sana watu wanajitaka kudistance from the Mutahi Kahiga's sentiments, ati ni kama kwamba leo tu ndio wamekuwa peupe sana. Mheshimiwa Spika, if you want to go far as a one nation, Mheshimiwa Spika, we must move and tukubali ya kwamba there is no stone that you are going to left unturned. Lazima tubadilishe hizo jiwe zote, tujue ukweli iko wapi, Mheshimiwa Spika. Tuachane kudanganyana. Mutahi Kahiga alikuwa na address the public mourners. The residents were celebrating, Mheshimiwa Speaker. And this is not the first. The other time ali abuse wa Masai. Kesho yake akajifanya peupe akabaki Masai akaenda kuomba msamaha. The other day akaabuse Raila kama hajakufa. Juzi akaabuse. So is that kind of the leader, Mheshimiwa Speaker, that we want, Mheshimiwa Speaker? The resident from the Mount Kenya, wacheni kujifanya wazuri mchana, usiku mko pale pale, Mheshimiwa Speaker. We must tell our sisters and brothers that we want a combined nation. The nation, kila mtu Kenya tunataka Kenya nzuri, sio Kenya wa kabila moja, Mheshimiwa Speaker. And we cannot, hatuwezi enda mbele bila kuambiana ukweli, Mheshimiwa Speaker. Na ujinga sisi tunasema ujinga uende na ujinga. Watu wa umana hapo kidogo ndio tupate mazuri mbele. Mheshimiwa Speaker,
Okay. Gen Z, naona kuna mori inakuja juu ukianza kuongea. Lakini nilikwambia shock absorber, kama hauna shock absorber sasa itabidi kwende venye unataka.
Bunge ilikuwa dala.
Okay, sasa ni hivi, order members, order members, huyo ni Gen Z anakuanga hivyo, mimi namjua.
Bunge ilikuwa dala.
Anakuanga hivyo, msimwonee nini, yeye namjua anakuanga hivyo. Take information from Mzee there. Another guy, is there another person information here?
Mr.
Nimekwambia not a bunny, sit down first, mzee.
Speaker, Gen Z, wewe ni kijana mdogo, maybe una haki, hujaona yale unaongea ilipotokea. Hata 07 labda ulikuwa uko primary ukuwa, lakini mambo unaongea ni mambo mazito, unatoka mdomo wako. Kindly, Kenya si ya watu wawili ama mtu mmoja. Kenya ni nchi kubwa na Wakenya wanapendana. Hatuwezi enda vita kwa sababu ya matamshi mwanasiasa moja ama mbili. Kindly usifike hapo.
Asante sana mzee. Mzee wa Mlima yuko na hiki na hawa ameuma Mlima. Ngoja mwanzo, ngoja.
Habari zenu waheshimiwa. Mimi kila siku nasema ndugu yangu kijana mdogo, tukipata vijana 100 kama hao, hata chama kufariki. Jambo la kwanza. 07 hakuna mtu alikuwa Rift Valley Mkikuyu, hatukujua hata kisu ya kukata mboga kulikuwa hakuna, ya kukata mboga yenyewe hakuna. Walipokuja kutuvamia tulikutwa kama wanawake. Saa hii maneno wanasema jinsi bila kujirekebisha, eh? Na pengine mko wengi, eh? Tunaelekea wapi? Mko wengi. Kesho na mimi nitamwambia kijana wangu, unajua Masai vile vitu anauza, eh? Msomali anajua ile vitu anauza. Tukienda hapo tunaenda wapi jamani? Kwa hivyo tunapozungumza jamani, hapa kuna vyombo, hatuko peke yetu, eh? Tuko watu wengi, wewe kidogo, tuko watu wengi, information napeana, tuko watu wengi hatujuani. Kwa hivyo mtu anapozungumza maneno iwe na limit, na ukiona una hasira tulia kidogo, watu wamekomaa wazungumze, tupeane mwelekeo.
One minute. I just want to inform Gen Z. Nataka nimwambie Gen Z hivi. Gen Z waga ni mfuasi wa Raila Amolo Odinga. But what Gen Z is talking here is not what Raila Amolo Odinga has been advocating for. Raila Amolo Odinga amekuwa ni mtu wa amani. Ameitwa majina yote. Hata umuite nini, lakini huwezi kusimama hapa useme ya kwamba tuelekee katika ile njia ambayo Raila Amolo Odinga alikuwa hataki. Sasa Raila amebaki na ile heshima ya kwamba ni mtu alikuwa anapenda amani. Kwa hivyo kama utakuwa unampenda Raila Amolo Odinga, you have to withdraw such a words here.
Asante sana Jezi, umepata maneno ya hekima, ndio hayo. Nenda kwa mada, usijibu mtu wewe, nenda kwa mada tafadhali. Nenda kwa mada tafadhali.
Mheshimiwa Spika, sisi Kenya hakuna mwenye hataki Kenya nzuri. All we want good governance of this country. Na mimi bado nasema Mheshimiwa Spika, hatuwezi enda mbele kama tujakubaliana kutembea kwa ukweli. That is it, Mheshimiwa Spika. Matamshi ya Mutahi Kahiga alishasema yote tisa kumi ni the question bring with us common mwananchi, mimi na wewe hapo. How do you take it? What is the next step? Our people and sister from Mount Kenya, how do you take this information, Mheshimiwa Speaker? Come 2027, are you going to electing as the next governor or mtampusha kuwe deputy president, mtareward yeye na rais? Kwa sababu watu kama hao mtamuta jamba. Mna reward them with the political system. This is the time we want to see if you are serious with this country, Mheshimiwa Speaker, because as Kenyans, ukiangalia the way our constitution has been constructed, Mheshimiwa Speaker, the power belongs to the people, Mheshimiwa Speaker. Before you elect a leader, angalia the integral value of a person, Mheshimiwa Speaker. We cannot have a country where and a leader abuse each and every then the best gift that you are giving a leader is an public office, Mheshimiwa Speaker. And then tomorrow you want to become a holy, and you are not a part of it, Mheshimiwa Speaker. Lazima tuambieni ukweli wazee. Hapo hata kama utanitoa, lakini the truth must remain the truth, the truth. The national cohesion and
1.5 seconds.
Wamesema wameita Nyanza delegates. So maybe itakuwa ni regional delegates wataenda per region, sababu up to now hatujui ni kwa nini Nyanza region ndo wameitwa. So according to me, maybe it will be region to region. That's why wameanza na Nyanza region, sababu it's an ODM issue. Thank you. It will be a blow to ODM. Kuna section of ODM members ambao wanaonekana kuwa hawako intact kwa chama, but mimi until baba ameenda sikuwahi sikia akiwakashifu. So tujiulize ni kwa nini hao watu walikuwa ndani na baba alikuwa na hakuwaongelea what was happening. So tusiongee tu hapa sababu mtu is against something, so yeye hafai. Tunahitaji kila mtu kwa ODM na
Okay, take question, then we make summary. Take.
Usizungumze kitu personal, kwa sababu hapa hatujuani, tunajuana hapa hapa, lakini ninapotoka hujui. Mzee alikwambia alitoka huko na anaitwa Oginga.
Usidharau, inaweza kuwa kuna sababu, na usiwe personal.
Uko kwa mada? Unajua mzee, siko personal, naongelea issue ambayo tumeletewa kwa floor.
Okay. Please just proceed, just proceed.
Unajua wewe pia ulikuwa umetuletea mada na kutupangia venye tunafaa tuchangie. Unajua ODM, yule mtu unasema tusi
Take point of administration.
don't deny the fact that Jaramogi Oginga Odinga alitoka sehemu hiyo. Ile kitu nasema ni kwamba being that unaitwa Raila does not mean wewe ni familia ya Raila Amolo Odinga. Hapo nadhani nimemalizia.
As I speak on the floor, may I clarify to you ya kwamba unaweza kujua mtu lakini hujui mahali anatoka, na unaweza kujua mtu hata ni jirani yako lakini hujui mahali alitoka. Maana you are a very junior person and very young. You are just a toddler. Because when I say that, I know the history ya Raila, na wewe hujui Raila ya Jaramogi na yule Raila na yule baba ambaye anasema Odinga. Sisi kwetu tunaitwa Abo Odinga. Na Raila one day alisema ya kwamba mimi tulitoka huko Uluyani, lakini watu wakachukua kama mchezo. Now I'm telling you, even though I don't stay in Bondo, lakini Raila alitoka kwetu, na si Raila, ni baba yake Jaramogi na baba yake Jaramogi yanajua, manake my great grandfather ni mkubwa kuliko babake Raila ambaye ni mkubwa Jaramogi. Asante.
Tungoje the Central Committee.
Mzee, uko na swali ama?
Mi nataka nianze na hii issue ya ukabila. Tuko na shida, niseme sisi kama watu wa Nyanza, kwa sababu the leadership ambayo imeachwa saa hii ndio wiki moja tu na tushaona wako na hasira, na hiyo sio ile kitu Raila stood for. Unajua tunaombeleza the Odinga family, alafu mtu anatoka Homa Bay ndiye ana draw line kule Bondo. Sasa hii ni mambo gani? The Odinga family wamekaribisha kila mgeni, alafu mtu anatoka sijui wapi anaambia watu, anapangia watu fulani ndio waende kwa matanga, watu wa fulani wasiende. Hii inamaanisha hii ODM itakuwa na shida. Kwa sababu gani? Ni watu ambao bado wale wamebaki, pressure yao bado iko juu sana, yaani damu inakimbia sana, na ndio up to now hata kama Central Committee ya ODM itaenda ichague wale viongozi, itatu take time kupata kiongozi kama yule ambaye ameenda. Mi nataka kuambia kuna mwenye ameleta mada hii ya ukabila, anasema anajua Odinga kutuliko Mr. Raila. Okay, the fact that tunaitwa Odinga does not mean that you are a relative. Unajua we have Odingas wako wengi hapa Kenya, na mimi nimekaa hapa bunge kidogo, nimekuwa nikisikiza Odinga ambaye anajiita closer family relative to Raila, ajui Raila venye amekuwa akichangia hapa. Mr. Odinga ajui the Odinga family. Jina inaweza kuwa alipewa sababu pengine alizaliwa siku kitu ilifanyika, lakini kulingana na mimi venye amekuwa hapa na venye amekuwa akidescribe Raila Odinga, Mr. Odinga ajui Raila Odinga. Na hii mambo ya ODM.
Na uchochezi. Kusema kweli, nafikiri mimi sitaunga wale ambao wanachochea mkono, wale ambao wanachochea ili kuleta ukabila ama kuchukia jamii fulani, mimi sitaisupport. Kwa sababu gani? The late Raila Amolo Odinga ni mtu ambaye alikuwa apendi mambo na uchochezi, ni mtu ambaye alikuwa anapenda amani. In fact, katika Kenya hii hakuna kiongozi ambaye unaweza kumkompea na Raila. Ni mtu ambaye hata uongee nini kumhusu hautamwona Raila akija kwa kujibu. Yeye Utamwongelea vibaya, lakini kesho bado utakuwa rafiki yake. Kwa hivyo mi naomba viongozi wetu, kusema kweli, viongozi ndio wale ambao kweli wanasababisha hii mambo na kuchochea wananchi, kwa sababu wakati wakiongea kule juu, hata sisi pia huku chini tunaanza kushika hiyo line kidogo, tunaanza kurushana maneno, cheche za maneno, which is not good. Kwa hivyo hata wale kule kwetu waliongea, wame draw the line. Mimi I do not support that one to draw the line. We are all Kenyans and we need each other. Kwa hivyo mambo na kuchochea, tusiwekane mpaka ya kwamba fulani asivuke hapa, fulani asivuke hapa. We are all Kenyans and we need each other. Kwa hivyo mambo na uchochezi, I do not support it, please. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaguzia kuhusu hizo mada mbili. Ya kwanza nataka kuongea kuhusu ODM. Nasikia watu wanasema hapa ya kwamba Oburu Odinga ndiyo sahihi ni kiongozi wa chama cha ODM. Lazima tuambiane ukweli. Mimi nitasema ukweli. Oburu Odinga awe ni nani, bado hawatamfikia Raila Amolo Odinga. Kwa sababu gani? Hata juzi katika mazishi mulisikia wale viongozi, hata bibi yake Raila mwenyewe alisema Raila was a political engineer. Raila alikuwa anasomea engineer, lakini hakujua kama atakuja kuwa mwanasiasa. Raila was a political engineer, na viongozi wengi pale waliconfirm hiyo, the guy was a political engineer. Kwa hivyo Oburu ni daktari na Raila was a political engineer. Kwa hivyo yeye atang'ang'ana tu, lakini mahali baba alifikisha ile chama, kusema kweli, hataweza kufikia pale. Hata yeye mwenyewe alisema kwamba atajaribu, inamaanisha hata yeye mwenyewe anajua kile kiatu, ile mzigo ameachiwa ni nzito kwake, hiyo mzigo ni nzito, na yeye mwenyewe anajua kabisa hawezi kumfikia ndugu yake. Raila was a mobilizer. Raila mtu alikuwa akija mahali unasikia, sisi wenyewe tulikuwa tunaenda kwa mkutano ya Raila bila hata fare, tunatumia pesa zetu, hatungoji kutupea fare. Raila akija tunaondoka, tunajipeleka sisi wenyewe. Kwa hivyo Oburu kuna kibarua. Nikija kwa hii.
Habari ya jioni. Mimi yangu kidogo ningetaka kuongea juu ya hiyo mambo ya ukabila. Hiyo ndio ningetaka kuzungumzia, maanake mimi nimezaliwa hapa, na jambo hili la ukabila pengine tunaweza kulisingizia viongozi wetu na mpaka nyanjani huku chini liko, maanake hivi sasa ukienda chaguo, ukitafuta kazi hapa Mombasa, kitu cha kwanza utaulizwa wewe umetoka wapi. Ukiulizwa watoka wapi, pana unyanyapaa aina fulani, utagandamizwa pengine na kabila la kwako, wanakuuliza jina lako. Ukishasema wewe pengine watoka kule milimani, utaambiwa kauliziwe kazi kwenu. Kuna jamaa mmoja fulani tulikuwa tunaishi naye kule Bokole, akapoteza kitambulisho. Alipokuja hapa kuchukua kitambulisho, akaulizwa ni wapi, alikuwa Mkamba. Alipokuja hapa akaambiwa akachukue kitambulisho kwao. Ona sasa, pana unyanyapaa aina fulani, pengine tunaweza kusingizia viongozi wetu. Na mimi naona si viongozi wana ukabila mpaka huku chini. Hivi sasa ukabila ushakita mizizi huku chini. Kwa hivyo sasa ni rais ambaye anatutawala hivi sasa achukue mkakati ajue vile atakavyofanya kumalizana na ukabila, iza katika kuchaguana kabineti zake asawazishe kwamba sitaenda mirengo ya ukabila, tuende kama Tanzania. Tukienda Tanzania, yule alianza kusuka kikapu cha Tanzania alikisuka vizuri sana, hakuweka ukabila, hakufanya nini. Lakini tukiangalia nchi yetu kwa kusema kweli, na mimi sitaki kusema kwa sababu mimi natoka katika kabila lile, niseme kwamba mwanzilishi wa nchi yetu hii alikuwa na ukabila, mwanzilishi. Tukasukwa na ukabila, na ukabila huo sasa umeingia katika mizizi yetu ya katika damu zetu, ndio inatusumbua sasa. Mtu akiongea tu jambo, kitu cha kwanza unajulikana wewe unatoka wapi. Mtu akishika na kashfa ya kuiba pesa, jamii yake inamtetea na yule mtu ni mwizi. Sasa hiyo kitu inakuwa kupiga inakuwa ni ngumu sana. Hata katika nchi yetu mshaona mtu akishaguswa tu na pengine amefanya wizi katika nini yake, akishaguswa tu inasemekana ushaanza kuingilia kabila yetu. Sasa tunazingirana na njia aina hiyo. Mimi tu ni hiyo tu nilikuwa nataka kuongeza jioni.
Asante sana mzee, asante.